Katika shughuli yetu ya leo muhimu na adhimu sana, tunakushukuru. Tunajua una majukumu mengi, lakini jambo hili umeona ni la muhimu, umekuja kutuunga mkono, tunakushukuru kwa hilo. Lakini halikadhalika waheshimiwa madiwani, tunawashukuruni sana, mna mambo mengi katika halmashauri yetu, lakini mmeona mje mtuunge mkono katika hili. Lakini niseme tu itifaki imezingatiwa kwa wageni wote. Ndugu zangu, amesoma risala katibu wa kamati ya maandalizi ya sherehe ya leo, lakini naomba nishereheshe kwa ufupi sana. Mgeni rasmi tulioko mbele yetu hapa ni ofisi ya serikali ya mtaa wa Minga. Kama ilivyo serikali ilikuwa imekisisitiza sana, kila mtaa uwe na serikali ya mtaa, iwe na serikali kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Lengo na madhumuni makubwa ni kuwarahisishia wananchi kupata huduma. Na leo jambo hili tumelifanya kwa umakini mkubwa, na hatua inayoonekana mbele yako ni hatua mbele kubwa, na yote haya yamefanyika kwa nguvu ya wananchi. Wananchi hawa tulifanya nao mkutano wa mtaa, wakachagua wao waweke kipaumbele kujenga ofisi ya mtaa na wakachangia shilingi 1000 moja kwa awamu. Lakini kuna waliochangia kwa awamu kwa kujibanabana kutokana na ugumu wa hali. Lakini kuna wengine walichangia shilingi 4000 kwa kukamilisha ile awamu zote nne. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo kazi inaonekana. Minga oye! Hii ni juhudi ya wananchi hawa wa Minga ambao leo wamewakilishwa na watu wachache. Mheshimiwa mgeni rasmi wetu, shughuli iliyoko mbele yetu ni shughuli nzito. Kama ilivyoeleza risala, tunahitaji mabati, mbao kwa ajili ya kuwezeka, na jambo hili ni gumu. Tunategemea leo wewe nzuri kwa wananchi wafurahi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tuna jambo la msingi. Tuna mafundi hao ambao wako mbele yetu wanaendelea na vibarua. Ni mafundi pamoja na vibarua wanadai fedha kwa ajili ya kazi hii ambayo iko mbele yetu. Tunajishikashika mikono hivyo hivyo kwa kuwaomba na nini, tunawabana bana kweli kweli. Sasa tunategemea katika hili naye mheshimiwa mgeni rasmi na mheshimiwa madiwani hapa mtatuunga mkono katika hili. Leo mafundi na wanasikia hapa wanadhani jambo litatoka kutoka kwa mgeni rasmi kwenye meza kuu na wageni wote. Lakini ndugu zangu wananchi wa mtaa wa Minga, mimi niendelee kuwashukuruni sana. Mmefanya jambo kubwa la kihistoria. Jambo kubwa la kihistoria ambalo jambo hili la ofisi litakuwa ni jambo muhimu kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi wananchi. Kwa juhudi kubwa, mimi mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa, naombeni msimame wajumbe wa serikali ya mtaa. Wajumbe wa serikali ya mtaa niwapongezeni sana kwa kufanya kazi hii kwa umakini mkubwa. Mmejitahidi sana kadri ya uwezo. Tumeambatana pamoja kufanya kazi hii. Tumejinyima mambo yetu ya kimsingi, muda tumepigwa na jua, tumeacha mambo yetu ya kimsingi, shughuli za kimsingi. Nilikuwa hata wananchi wanashindwa kuwahudumia kwa wakati. Nawaambia nisubirini nakuja, nisubirini nakuja. Lakini wananchi wetu tuvumilie, kwa sababu swala la maendeleo ni swala ambalo nataka uvumilivu mkubwa. Wajumbe, naombeni mkae. Ndugu wananchi, mmefanya jambo moja kubwa sana, lakini pia tuna wadau wetu ambao wametufikisha hapa. Nategemea baadaye kamati iliyoandaa shughuli hii basi angalau watawapa labda zawadi na nini walivyo jinsi walivyojipanga. Lakini yupo Daktari Rama hapa. Huyu ni mdau wetu mkubwa wa kimaendeleo. Ameweza kutuchangia hapa katika ujenzi huu. Bado tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana katika hicho ulichokitoa. Lakini na wadau wengine wote ambao watatajwa majina hapa. Jambo hili ni jambo la kwetu sisi sote kwa ajili ya maslahi yetu sisi mapana. Endelee kuambia kwamba muendelee kuwa na moyo huo huo wa kiimani katika masuala mazima ya kimaendeleo. Na mtaa huu ndio umekuwa mtaa wa kuonyesha njia ya kimaendeleo kwenye halmashauri yetu ya manispaa. Bila shaka hili ni jambo ambalo ni la ukweli na kila mmoja ni shahidi wa hili. Tulianza kwenye swala la maturubai na huduma ndogo ndogo za kijamii kwenye masuala mengi, lakini leo tumefikia kwenye level ya kujenga ofisi ya mtendaji, ofisi ya serikali ya mtaa. Ni jambo kubwa na kwa mjipigie makofi mengi sana. Ndugu zangu, nisiwe na maneno kutokana na hali ya muda. Niendelee kuwashukuruni sana. Tuendelee kuwa na umoja na mshikamano katika masuala kama haya. Na ofisi itakuwa na matumizi mengi. Mojawapo ni kuwahudumia nyinyi wananchi katika shughuli mbalimbali.
Lakini pia tulikuwa tunapata tabu sana kwenye vipindi vya uchaguzi kwenda kupiga kura shule ya msingi ya Minga, kwa sababu mtaa wetu ulikuwa hauna taasisi ya kiserikali. Kwa hiyo serikali iliamua kufanyia mambo yake kama uchaguzi kwenda kufanyia katika shule ya msingi ya Minga. Na leo tunaenda kupata jengo ambalo litakuwa jengo la kiserikali, kwa tutamaliza mambo yetu hapa hapa na mambo mengi mengi. Kulikuwa kuna mipango ile ya TASAF kusaidia kaya maskini, ilikuwa mnaondoka mnaenda kule ofisi ya kata kipindi ile kule chini. Lakini leo mambo tutamalizia hapa hapa nyumbani, au sio jamani? Kwa ufupi niendelee kuwashukuruni sana na tuendelee kuwa na mshikamano na umoja ule ule ambao mnaendelea kuuonesha. Kazi bado kubwa iko mbele yetu, na kila mmoja katika hili ajue ni jambo la kwake. Hili jambo sio la mwenyekiti wa mtaa, sio la mjumbe wala sio la balozi. Kila mmoja hili jambo ni jambo lake. Kwa kila mmoja anapaswa kulishikilia na kuhakikisha ofisi hii inakwenda kutengemaa. Baada ya maneno haya machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme nakushukuru sana, na tunategemea hapa leo tutatamka jambo muhimu na nyeti. Niseme nimemaliza na washukuruni sana.